Yes, mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada, tumekutana hapa kupeana taarifa kubwa ambayo inakuwa imechukua nafasi kwenye michezo nchini Tanzania, na nataka nikwambie kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, kiukweli unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Fanya hivyo hivi sasa, hilo neno kwa kweli litasemeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Na taarifa ambayo nimekuandalia hii leo ni kuhusiana na miamba wa Kariakoo, miamba wa soka nchini Tanzania kupitia Simba Sports Club, kupitia kwa mwekezaji wao na mfanyabiashara mkubwa barani Afrika ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Dewji. Sasa mara baada ya kwamba Mohamed Dewji amewahi kutoa kauli huko nyuma kwamba lengo lake ambalo anatamani kuliona mwaka huu likitokea ni Simba ikifika hatua ya nusu fainali na fainali kabisa au fainali kabisa kwenye michuano ya kimataifa, lakini lengo hilo limezimwa na Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club kutoka pale nchini Morocco mara baada ya kuifunga Simba kwenye hatua ya robo fainali wakiwa wanaitafuta hiyo nusu fainali. Sasa wengi wakawa wanatamani kusikia Mohamed Dewji anasemaje kuhusiana na hatua ambayo Simba wamekwisha kufika. Lakini Mo Dewji kwa bahati nzuri ni kwamba ameendelea kuonesha kwamba anayo nia ya dhati ya kuendelea kuwekeza ndani ya Simba Sports Club na bado anayo mapenzi ya dhati na Simba Sports Club, kwa sababu licha ya kwamba ni mwekezaji ndani ya club, lakini vile vile ni shabiki. Kwa hiyo kuna faida ya ziada ya Mo Dewji kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo licha ya kwamba anawekeza fedha yake, anaumia anapoona matokeo mabovu, lakini anatambua kwamba yeye ni shabiki na anatakiwa kuendelea kuipenda. Lakini Mohamed Dewji amesema kwamba kwanza kabisa anashukuru mashabiki ambao wamekuwa wakisupport Simba mpaka imefika kwenye hatua ya robo finali ambapo ndo hapo ameishia. Hii hapa inaonyesha kwamba mwakani wanaweza kufanya jambo kubwa zaidi ambalo itakuwa ni zawadi kwa mashabiki wote na wadau wa soka nchini Tanzania ambao wanatamani kuona sekta ya football ikiendelea zaidi na zaidi katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini vile vile Mo Dewji amesema kwamba dhamira yake bado iko pale pale ya kuhakikisha kwamba anatoa mchango wake mkubwa ndani ya Simba Sports Club ili aweze kufanya usajili wa wachezaji ambao watakuwa na ushindani kama ilivyo kwa wachezaji wa timu za kutokea kaskazini mwa Afrika, lakini vile vile kusini mwa bara la Afrika, kwa maana ya timu kama Mamelodi Sundowns, timu kama Al Merrikh, timu kama Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca na timu zingine ambazo zinafanya vyema katika ukanda huu wa Afrika Kaskazini, lakini vile vile kusini mwa Afrika, kwa sababu ukiangalia upande wa Afrika Mashariki, Tanzania ndio nchi ambayo soka lake upande wa vilabu linafanya vizuri, ila ukija upande wa timu za taifa, hiyo na yenyewe ni habari nyingine. Lakini ukweli ni kwamba soka la Tanzania, hasa uwepo wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, Yanga kwenye michuano ya kimataifa, imechangia sana wachezaji wengine kutoka nje kutamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo Mohamed Dewji anaamini kwamba akiendelea kuwekeza zaidi upande wa Simba Sports Club, hii itaongeza thamani sana ya timu yake ambayo anaipenda, lakini vile vile itaongeza thamani ya mpira wa Tanzania na vile vile itaweza kuongeza uwezo wa kiushindani pindi ambapo wanakuwa wanakutana na timu zingine, kwa maana kwamba when you meet the top class team you need to be a top, kwa maana kwamba ukikutana na timu ambayo ni kubwa inabidi na wewe uwe mkubwa, lakini kama ni timu ndogo alafu ukakutana na timu kubwa, kwa vyovyote vile lazima mkubwa ataendelea kuwa mkubwa, na hayo mambo ndio ambayo yameendelea kuthibitishwa na hizi timu kutokea huko kaskazini mwa Afrika na kusini mwa Afrika na hata Afrika ya Kati vile vile. Afrika Mashariki tujipongeze vile vile, Simba Yanga zinafanya poa sana.
Kama mtazamaji unaweza kuniambia wewe unaonaje mwendelezo wa Simba katika michuano ya kimataifa? Kuna jambo jipya unaliona au inatakiwa waendelee kukaza buti ili kuhakikisha kwamba soka linakuwa zaidi na wakikutana tena na Wydad waifunge mabao mengi? Lakini vile vile kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, fanya kulibonyeza hilo neno ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu muda wowote tu pindi ambapo tunakuwa tumeziweka.